Yes, so saa 6 dakika 21, Radio 47, hapa ndipo. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo na Bishop Grace Muthoni Dalizu ashawasili ndani ya studio za Radio 47.
Mi naitwa MC Jaffe.
Asante sana.
I love your hair. Today this is my favorite piece of the month.
Asante. Hii ndio the favorite piece.
My favorite. It looks so nice.
Hata mi naipenda, naipenda, naipenda sana.
It looks so nice. Ah, umefanyiwa kazi kuntu. Unaona Bishop vile amependeza Jaffe.
Ah, vizuri sana.
Amina, amina
Neema ya Bwana inatosha.
Have you seen the footwear?
kabisa.
No, sasa hapo unajua mimi nimekaa nitaiona, nitaiona.
You'll see, you'll check it out. Akiexit utaona kiatu.
Ah, nzuri.
Kiatu ni kizuri.
I love.
Mumenisorora. Ayayaya.
Haujaona kiatu.
Sijaona.
Mnaangalia mami hivyo.
Eh?
Mama mama hata akija na kitambaa ako sawa, ako sawa, miaka inaruhusu.
Karibu sana lakini. Ah, no, no, you are looking very beautiful.
Asante.
Karibu na sijui umekuwaje since we last saw each other. Ilikuwa ni last Thursday. How have you been so far?
Nimekuwa mzuri sana sana na nimekuwa na kazi nyingi.
Okay.
Mi ndio nimekuwa katika nyumba yangu nikifanya kazi. House manager wangu aligonjeka,
Oh.
Pole.
so nimekuwa na kazi nyingi, nalala late, naamuka mapema. Watu hufanya kazi kweli kweli, tunatakana tuwalipe zaidi.
Ukishughulika. Jesus. Umekaa naye muda gani?
Huyo wangu amekaa kwa miaka, yeah.
Na kweli. Hiyo mpaka you are ready to step in.
To step in.
Yes.
And do the work. It means she's an asset.
She's an asset.
She's an asset hapo hivyo kwa hiyo boma.
Is an asset, yeah.
Otherwise pole sana, lakini tunamtakia amepona ama bado?
Asante. Bado hajaniambia kama amepona, lakini atanielezea tu.
Okay. Kwa hivyo alienda, ulimruhusu akaenda matibabu.
Nilimruhusu aweze kupumzika. Unajua akiwa kwa nyumba pale hawezi pumzika.
Okay. Ni kweli.
Yeah, atajipata tu ako kwenye kazi.
Anafanya tu.
Nikamwambia ondoka kidogo na mi nishikilie. Yeah.
Alafu urudi. Okay.
Yeah.
Haya, sasa tunataka tuzungumzie mambo ya commitment na maybe how long is too long before somebody commits.
Yeah.
Let us start from the top.
Yeah.
Commitment ni nini?
Yeah.
Manake nafikiri kila mtu ako na definition yake ya but I'm committed, I'm committed.
Yeah.
Sasa ile commitment ni nini?
Yeah. Ningependa kusema asante sana Mkamburi na MC Jaffe. Ningependa kusema mambo ya commitment inakuanga na challenge, a lot of challenge. Na nasema hivyo kwa sababu mnaweza kutana watu wawili na mkuwe mmependana, lakini mmoja wenu hayuko tayari. Na wakati mmoja wenu hayuko tayari, commitment haiko 100%.
Okay.
Relationship inaweza kuweko na utapata mmoja ameingia 100% na mwingine ako 10%. Kwa hivyo huyo mwenye ako 10% hana commitment yoyote. Na tukiongea juu ya commitment ni kuwa tayari kwa lolote lile, kwa sababu malengo ya mahusiano mara nyingi mnaweka wazi, tunakutana tuwe tu marafiki, tunakutana tuweze kuoana, tunakutana tuwe exclusive, yani hakuna mtu mwingine aingilie, kwa sababu kuna relationship zingine na tutakuja kuziangalia wakati mwingine ambazo unakuwa na huyu lakini unaweza kuwa na mtu mwingine, inaitwa open relationship.
Na mwingine.
Lakini unapokuwa committed ni kumaanisha kama ni Jaffe na Mkamburi ni nyinyi tu, hakuna mtu mwingine kuingilia. Kwa hivyo hiyo ndio commitment. Lakini tukiingia katika open relationship unapata mtu hana shughuli na wewe, naweza ondoka, naweza enda, nikirudi pia tunakutana, na hiyo ma relationship pia iko.
Okay.
Lakini tunapoongea commitment ni kuwa tayari, unaweza kuishi na huyu mtu, mnaweza kuoana, mnaweza kuwa in long term relationship bila kuoana, lakini you are exclusive.
You are still committed to each other.
Mko committed na mko exclusive, hakuna mtu mwingine anaingilia.
Okay. Sasa hapa tukianza kudeti, maybe tuseme tumekutana leo mimi na Jaffe na tumeingia kwenye mahusiano, tunafaa kuanza kuzungumza mambo ya commitment immediately ama ni kitu ambacho tunafaa kungojea tuseme let's just see how this takes us?
Yeah. Yeah. Unajua Mkamburi na Jaffe, relationship yoyote inaanza na attraction.
Okay.
Mnakuwa kuna kuvutiana.
Mmevutiana.
Na mnapofika mahali pale kuna ile maswali, umetoka wapi, mi ukupenda, ama unaweza hata mtu anaweza kosa kusema nakupenda, aanze tu kwenyu ni wapi, unafanya nini, nakupenda, unajua vitu kama hizo. Hizo ndio tunaita talking stage. Talking stage haina mwelekeo. Inaweza kukoma, inaweza endelea progression kwa kiwango kingine, lakini inaweza kubaki tu hapo na watu wakose interest kwa talking stage, kwa sababu naweza kuwa sipendi
Talking stage.
Malengo ambayo uko naye, kwa sababu pengine we kila saa tukiongea unanitisha tu pesa. Uko salama? Mi niko na shida, gasi yangu imeisha.
Nataka favor.
Mi niko na shida, niko na fedha. Unaona hiyo kitu itafanya hiyo mahusiano ibaki hapo talking stage, hata kama kulikuwa na attraction.
Nataka favor.
Kwa hivyo lazima ipitie talking stage. Ikitoka talking stage, mnaingia dating. Dating ni ile mnaenda kahawa, mjuane tu, kujuana, hata hakuna kitu unasema. Usianze kusema I'm committed. Uko committed to what? No, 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 hakuna. You're just going for coffee, Uone huyu mtu akoaje, anaongea vipi, naweza ipeleka another level, na hiyo ukuja automatically.
For coffee.
Then mnaingia courtship. Sasa courtship ni mahali ya kuoana, lakini pia huvunjika courtship, kwa sababu kuna mambo unaweza gundua mkiwa katika courtship, ugundua huyu mtu ni muongo, ile aliniambia haikuwa ya ukweli, huyu mtu simwezi mwamini, huyu mtu ako na tabia hizi na zile, lakini mko sasa level ya courtship. Pia hapo inakubalika kuvunjika, kwa sababu courtship ndio ina kulead into marriage.
Into marriage.
Yeah. Kwa hivyo those three stages ni lazima, lakini huwezi toka ati talking na kuoana, my friend, utapata crisis.
Zipitiwe.
Na Bishop, umetoka talking stage, umeingia courtship. Courtship bila commitment inaweza, mko kwa courtship, umechukua labda 4 years, relationship bado inaweza survive bila commitment?
Haiwezi kusurvive, na ndio nimesema kuna mahali umeruka Jafe.
Umeruka dating.
Umeruka dating.
Oh, nimeruka dating, by the way, yes.
Dating ndio ile na kuona vile unavalia, we uongeaje, unani handle aje, how do you talk to me, how is your eye contact, wewe ukoaje, yani hata hakuna mtu mwingine anahusika. Lakini ikiingia courtship, ujue sasa familia inaingia. Familia lazima ujue ndugu yake ni nani, dada yake ni nani. Sasa tuko committed. Courtship huwezi ingia unless you are committed.
To the cause.
Otherwise mtabaki dating, na kuna watu hubaki dating 100 years forever.
Uko hapo.
Unasikianga mtu anauliza, "So what are we? Sisi ni kina nani? Tuko wapi?" Wako bado dating. Ukisikia mtu anakuuliza, "Who are we?"
Hakuna anything ambayo iko defined kwamba sasa hivi
Wewe ushaisikia hiyo jambo, "Who are we?"
Tuko hapa, ndio.
Who are we?
Yes.
Who are we inaonyeshana mtu mmoja ako committed na mwingine hayuko.
So what are we?
Kwa hivyo ukiuliza "Who are we?", inamaanisha huyu mwingine hauoni akijitolea.
Hayuko hapo.
Bado mko dating. Mkiingia courtship, mmekubaliana nyinyi nyote sasa nyinyi Tunataka kuoana.
Kwamba lengo ni hili.
Na Bishop Mkamburi, uko kwa hiyo kitu unauliza "What are we?" Is it wrong to give an ultimatum in such a scenario?
Yes.
Kwamba it's either you ship in or ship out.
Lazima uniambie kwa sababu tumekaa miaka 4 dating. My friend, who are we? Mwaka moja, who are we? Wewe unataka aje? Kumaanisha mtu mmoja ako more serious na relationship Na huyu mwingine hayuko.
Kuliko mwingine.
Kwa hivyo unapeana ultimatum, niambie, otherwise I move on. Unaniwestia time.
Sasa maybe before tuchukue maswali, utajuaje kwamba huyu mtu yuko committed to this cause? Inaenda kupata pesa? Ni kweli, ni kweli. Nafikiri Javena Bishop mnaenda kunipea mado tukitoka hapa. Sasa nitajuaje? What are some of the signs ambazo mtu anafaa kuangalia? Maybe tumetoka ile kuenda kahawa, tukaingia dating, sasa hivi tunaenda kuingia courtship, lakini bado it is still a gray area. So what are some of the signs that someone needs to look out for ndo ujue kwamba hii kitu afadhali tu mi nijitoe, nijipange, ama niendelee kuvumilia, bado mwisho kama mwisho tutatimiza malengo?
Mwanzo kabisa, ukiwa katika mahusiano na yeyote yule, kuna maongeo ambaye nyinyi huingia na unaona hii maongeo sasa si ile ya mchezo, haina mzaha. Tumeanza kuongea sasa, we upenda nini, kwenu kuko vipi, we unaweza taka tuishi vipi, na unaangalia mwenzako hataki hayo maongeo.
Ana avoid.
Ina avoidance kwa sababu yeye hayuko hapo, wewe unamkimbisha. Na yeye kwanza malengo yake hajakwambia, yeye hata akuoi wewe, pengine ako na mshikaji Ako serious.
Ako na mwingine.
Kwa hivyo ukiona mtu yoyote anakuavoid na haswa haanzishi hizo topic, ujue kuna shida, kwa sababu hizo topic ni zenu nyinyi wote. Unaweza taka tuishi wapi? Unaona, Unaweza taka namna gani? Kake, mimi sijapata kazi, nikipata kazi mimi nataka kupanga, nitakufanyia hivi na nitakufanyia hivi. Na huyu mwingine anasema tunataka watoto wangapi? Unaona, mi nataka unipe watoto kama wawili. Wewe uko sawa na hiyo? Kuna ile maongeo, Mkamburi na Jafe, inakuonyesha sasa hatuko na mzaha.
Serious conversation.
Tumetoka sasa dating, tunanusia sasa courtship. Kwa sababu mkifika courtship ndio mnaanza kupanga mpaka ndoa, tutafanya white wedding, tutafanya traditional, tuko na pesa ngapi, watu wagani wanaweza tusupport. Courtship ni ile mnakuwa bare. Unaona mumetoa mpaka gloves, kila kitu wazi, mi sina pesa, wewe unaweza pata ngapi, wazazi wanaweza tusaidia. Lakini dating mambo hiyo yote haiwezi tokea. Lakini dating unaweza kusikia huyu mtu mkikutana tu, kuna njia anakupeleka, anakuambia mi nataka tuwe na watoto wawili, nataka hiyo masomo uko naye, nataka tuongezee kidogo. Haya, nataka mi nikienda kusoma, we ubaki nyumbani ukae na watoto. Unaona huyu mtu already ameingia kwa ndoa, kuna mipango. Lakini ukikutana na mtu, kwa sababu hiyo kitu niliiona siku moja, mniruhusu tu niseme na mi husikia huruma sana.
Kabisa, ongea.
Kuna msichana rafiki yangu alibaki dating 14 years. 14 years.
Huyu ni hostage.
Sasa kweli Bishop.
Na mwisho mwisho jamaa anaanza kumlipa ati kama mshahara, you're managing my farm.
Ni Al-Shabab. Hiyo ni Al-Shabab, hiyo ni kuhold mtoto wenyewe hostage.
Nakwambia 14 years. Alafu tulikuwa tunamwambia yenyewe mvumilivu atakula mbivu, lakini ilitokomea dakika ya mwisho,
Ula mbivu.
14.
dakika ya mwisho, na true story. Na mi nikasema mtu yoyote atani date. Niliona naye juu alikuwa mbele yangu ni mkubwa, nikasema mtu haezi ni date more than 6 months hajaniambia ananioa.
Hajasema, hajatangaza commitment.
Hebu what for?
Kwani ni ile alea katika Biblia?
What for? Can you imagine?
Unatoa ilfu 7 7.
14 years msichana ana manage shamba, anaendesha gari yako pickup, si ile Mercedes ya pickup, na huyu ni kijana pia.
Manual.
Ehe, niambie, eh?
Lakini sasa unaona Bishop, in such a situation, see mimi I would honestly assume that we are on the right path, kwa sababu ona niko umenipatia boma
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Na manage.
na manage, umeniachia gari hiyo Jafia anasema ati manual ya pickup na napeleka, I'm managing your affairs.
Yeah. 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 Yeah, na anamwita bibi.
Sasa unaona sasa hapo kweli was the lady wrong to think that this is an actual marriage?
Bibi, bibi. Alikaa hivyo, alikaa, hata si tulijua iko hivyo.
Ehe.
Dakika ya mwisho anamwambia,
He.
Naoa ya
anamtumia kadi
Ya harusi.
kuoa.
anamwambia, yes, I'm getting married. I'm getting married.
Ah, Bishop.
And the wedding you have to move out of there. Akamuuliza, what were we? Akasema, but I used to pay you salary. Yeah, nilikuwa nakupatia pesa ya upkeep.
Na singemwambia mapema tu sitakuoa.
Imagine, the lady was so heartbroken. Mwisho aliolewa kama
Mke wa pili. What changed? Sasa kama kwa hii, because nataka tuingie break kidogo.
yeah.
Kama kwa situation kama hii, because kuna watu ambao kikweli, which I think those are the best people to deal with.
Yeah. Yeah.
Ni watu straightforward.
Yeah.
Ukimuuliza what are we, anakwambia hapana, mimi sija commit.
Anakwambia, but you're mine, you're mine. Kwanza hii kitu inaitangwa your mine. Ambia mtu afafanue your mine means what?
Sasa Bishop, kuna category mbili za watu, and I think it's for both men and women.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao vile nakwambia mtu atakuweka tu wazi kwamba hapa hakuna kitu kinaendelea, that is better.
Na hivyo ni afadhali. Yeah.
Sasa tudili na huyu ambaye ukimuuliza who are we, you are mine, you are my wife, you are my this.
Anakwambia your mine. Your mine. Yeah. Na kwanza anakuandikia bibi. Hi bibi.
Yes, anakufanyia
Unajua bibi ni bibi.
kila kitu in a manner likely to suggest.
Wacha nikwambie Mkamburi na kuelewa. Mimi nilijifunza na hiyo. Tulipokutana na mume wangu, nilikuwa nimesema ajaribu kudelay. Yeah, nitoke, nishike barabara. Yeah, nishike. Lazima uwe mwepesi wa kushika barabara. Yeah, kwa sababu hiyo kitu itakudisappoint. Mtu anakutumia, jua unalala na yeye.
14 years.
Unaelewa? Okay, anakulipa kwa sababu ako high status pengine huyo. Bado kila kitu ya bibi unafanya, sio mtu anakutumia.
Na Bishop, kwani nafaa kuchukua muda?
Si amekuwaste.
Nafaa kuchukua muda gani mpaka useme I'm making the move?
Hata nimekasirika, nimekumbuka hii story nikakasirika. Mtu akutumia miaka 14. Si hapo ungekuwa na watoto tatu tayari.
Nikuulize Bishop.
Na hataki uzae. Please don't give birth.
Na ni nini?
Don't give birth until we are ready.
Ni nini? Ni nini?
Mimi naweza kuwa nimemzalia watatu.
Ni nini hiyo ilimuingia huyu mwanaume, ama what is it that men
Hakuna kitu, msichana hakubadilika, si mbaya, mwanaume hakuwa committed. Wacha nikwambie Mkamburi.
and she didn't notice it mapema.
Commitment, the moment you meet somebody, na pengine Jafe ataniambia, hata mwanamume unajuanga huyu mtu tunaenda mbali.
Ako serious.
Yeah, of course.
Ya, haichukuangi.
I agree with you.
Lakini ukiona mtu tu anajisindilia tu anajisindilia, ya saa zingine akupigii masimu, saa zingine anakuignore, please, hapo kuna shida.
Kaa chonjo.
Ukikutana na mtu kuna spark tu fulani.
Yeah, inakuambia sasa huyu ndio wangu, huyu ndio wangu.
Some chemistry tunasema, this is it.
Sasa huyu wa miaka 14, jameni wapendwa.
Si ni kukutumia. Ni mbaya.
Alipata cheap labor.
Hey, Jesus.
Labor. Unajua, nitasema kitu. Baba yangu aliniambia kitu na Jafe, mkuwe mnaambia watoto wenu, especially daughters. Baba yangu aliniambia kwa mafumbo, akaniambia, "Mami, usiai oshea mwanaume nguo na usiwahi pikia mwanaume ambaye hajakuoa." Unajua kile amekwambia? Wacha kwenda kutumika.
Ndio.
Na hiyo kitu ilinishika kwa roho yangu, nikachukia kufanyia chochote mwanamume kama bado sijaolewa. Ya uanze kukuwa bibi, unapika, unaosha, unasugua mpaka hii mikono ina Eish!
Mikono inachepuka.
Wacha ichipukie kwa mume wangu.
Unampandishia sasa vizuri Mkamburi kiburi.
Eh? Hapana, ni ukweli.
Ndo unaweka moto sasa, Bishop.
No, kwa nini afue? Kwa nini afulie mwanaume?
Huyu
Kwani afadhali nifulie ndugu zangu?
Huyu agwesi in capital letters.
Afadhali nifulie ndugu zangu.
Ati naenda kufua.
Ah, siwezi kufua. Mimi sijawahi fulia mwanaume.
Na
Na nilikuwa naona hizo story. Wacha tu niwaambie kidogo.
kwa plot.
Katika university nilikuwa naona nikiwa university, kwa sababu nilikuwa women's nini inaitwa nini, students leader.
Yes.
Unapita unapata mwanamke, tunaenda hall, amebebea kijamaa kiti. Unambebea kiti ndio ukuje uchukue kiti yako urudi baadaye. So weekend unapata mtu anaosha jeans. Nilikuwa nauliza, surely kwa nini mnaosha?
What are you doing?
What are you doing, my friend? Kidogo ashapata mimba, amefukuzwa out of hostel. Eh? Ameenda kuzaa, sijui amepatiwa wiki 2.
Na kijana maisha yake inaendelea.
Mwanaume anasoma, inaendelea, na nakwambia hawakuwa naoana.
Ndio.
Yeah.
Haya, swali lolote uko nalo muulize Bishop, sasa hivi yuko nasi in studio. Na leo we are talking about something very interesting yet very sensitive na kitu cha kuhamasisha. Tunaulizana, how long is too long before mtu aseme mimi nataka kuwa committed kwako? 20 Bishop Grace Muthoni Dalizu kutoka Jesus Lives Ministries. Na leo we are talking, it's all about commitment. It's all about commitment. How long is too long to date ama kuwa kwenye mahusiano na mtu bila commitment yoyote?
Yes.
Mkamburi, kindly niulizie, I'm with a man for 4 years since I moved in here. Niko na mtoto na amepewa jina la kwao. Amenipeleka kwao, ameenda kwetu, lakini hakuna dowry negotiations, but he went with something. So what is this?
Ah, hiyo yake ni sawa.
Okay.
Kama alienda na something na ameenda kwao na amepeana jina ya kwao, basi hamna shida. Avumilie tu.
But
Ako kwa ndoa, kile anatakana kufanya ni akuwe na mikakati ya kufanya hiyo marriage kuwe official.
Official.
Hata kama ataenda kwa registrar, aweze kuregister marriage. Mambo ya nyumbani awachane naye. Tufanye civil, afanye civil nini recognition.
Okay.
Aende aregister marriage yao.
Okay. Ama maybe anataka maybe dowry ilipwe kitu kikubwa badala ya hii something yenye alienda nayo.
Lakini inaweza kuwa pia mtu mwenyewe hana hizo pesa, hana uwezo ya.
Hana uwezo ya ni kweli. Haya, Baraka wa Migori anasema mi na date na mimi najua na mtu najua kuna mtoto, lakini ye hajaniambia, nifanyeje?
Yeah.
Kwa sababu tunataka kuoana.
Lazima amwambie. Yeye amwambie anajua.
Na ni kwa nini huyu mwenye mtoto hasemi?
Aiweke wazi. Aweke wazi.
Huyu si ni mtu mwongo, Bishop?
Huyo ni muongo, kwa sababu kwa nini ana siri? Lazima ufanye kila kitu wazi. Na ndio tuko unajua kuna jambo moja inasemekana, watu wanaogopa watajajua by their past. Past yako, kila mtu ana past. Mwingine anaweza kuwa na mtoto, mwingine ni body count, watu wangapi amekuwa nao katika mahusiano. Lakini kwa vyovyote vile, kitu kama mtoto usiwahi ficha, kwa sababu itakuja kujulikana. Kwa hivyo ni vyema aweke wazi, na kama huyu anajua, amwambie najua uko na mtoto. Yeah, uko na mtoto.
Okay. Haya, anasema hello Mkamburi na Jafe, what about me mwenye nimekaa kwa relationship for almost 2 years bila commitment? Ni Mike kutoka Busia.
Huyu ni mwanaume.
Nani afanye commitment? Unaona sasa mwanaume ndiye anaanzishanga, sio mwanamke.
Ndio.
Lakini akiona mwanamke hana commitment na sio shuleni yako, si ati yako mahali mbali penye anafanya kazi, basi awachane na yeye aanze relationship ingine. Ya commitment is important.
Okay.
Otherwise utapoteza miaka. Na vile mnaendelea na unauliza, unaona ukianza kuuliza mtu what are we, ni sisi ni nani, hii uhusiano inatupeleka wapi?
It means ushajijibu.
Hiyo ni majibu tayari. Ya umeshajijibu.
Okay.
Bishop, I have a girlfriend and I love her and I want to marry her, but she's up to money. I end up using a lot of money kwake. Anasema kwamba is it okay? We have been in a relationship for one year.
Kama unaona pesa ndio iko mbele, kukosekana pesa mahusiano itaharibika. Na ninataka kusema na niombe radhi. Relationship nyingi ambazo nimesikia siku hizi ni pesa tu. Ya, mnaongea, unasikia mtu anakuambia gasi imeisha, by the way nilikuwa naenda trip, by the way mama yangu ni mgonjwa, unashindwa, utaanza ninafukuzwa shule. Sasa umekuwa mzazi. Are you a parent ama uko katika relationship? Ukiona mambo kama hayo, mi ninge advice jitoe mahali pale.
Sepa.
Kwa sababu akipata mwingine anaweza kumfanyia mengi, atakuacha.
Ni kweli.
Kwa hivyo hakuna mahusiano hapo, pesa ndio inasema.
Okay.
Kwa hivyo huyu mtu ni for the highest bidder.
Na kama huyu ndo tuchukue simu, anaweza maybe kutest huyu mrembo ajifanye kidogo pesa hana, alafu wa notice vile ana behave.
Hana. Lakini naye akifanya hivyo na atafanya, ni vyema mtest. Umesema vyema. Ataona mahusiano itaenda chini, maongeo itaharibika.
Itashuka.
So it's based on money.
It's based on money. Na wacha nikwambie, any relationship, money is good. Mimi nasemanga money answereth all things. But money is not the main component ya mahusiano. Money is not the main component ya mahusiano.
Ni kweli.
Yeah.
Okay.
It's not the main thing ya mahusiano.
Haya. Chafe, endelea.
Mwingine anasema aje hapa chini, anasema kwamba Mkamburi na Jafe, mtu anakukuta tu first time mnapokutana anakuambia kwamba nitakuoa.
Mkamburi na Chafe.
Hussein kutoka kule Garsen.
I think anasema mtu anachukua tu first time wanapokutana, anakwambia hapo on the spot
Anasema aje? Oh, first time, yes.
Yeah.
kwamba nitakuoa.
Huyu ashaona atamuoa. Kwa sababu kama mimi nilipokutana na mzee wangu siku ya kwanza, na he's very shy, aliniambia this is my wife.
Okay.
Na ikawa hivyo.
Wow.
Na tukawa sasa exclusive, ika commitment from day one, although ilichukua mwaka mzima. Lakini alikuwa ashasema hiyo siku aliniona. siku ya kwanza.
Alikuwa asha announce.
Yeah. Kwa hivyo ashajua kile ameona.
Okay.
Kwa sababu mtu akupendi tu amekuona saa hizo, lazima amekuona, amesikia story yako na ameamua nitakuoa.
Okay.
Bishop, niko na mume nilikaa naye 2 years. Anasema kwamba hadi saa hii niko na mtoi wake na hakuwa amepanga kunioa, but juu mimi nilitaka nikajileta. Na kuambia hadi wa leo huwa anaimba eti niende alafu nirudi kama ashajipanga. Please, huyu jamaa ako tayari kukaa na mimi kweli ama?
Hayuko tayari. Hata sitasema ingine. Hayuko tayari. Kama ni yeye alijileta na anaambiwanga rudi nijipange, hayuko tayari.
Sasa hiyo kurudi ajipange ina maana gani? Kwamba anataka kuchukua mtu mwingine ama ni nini anasema?
Kile hatuwezi kumuelewa kwa sababu hatusomi akili zake, lakini unaona huyu ndiye amejileta na huyu hajafurahia, kwa sababu unaweza jileta na mtu aendelee kukaa na wewe bila wasiwasi. Lakini ukisikia anakuambia ulijileta, rudi kwanza, then there is a problem.
Okay.
Yeah.
Haya, tuchukue simu sasa. Hello Radio 47, hapa ndipo habari ya mchana. Hello.
Mkamburi.
Karibu.
Salimia Chafe na Bishop.
Tuko salama kabisa.
Naitwa Feini kwa hapa na Mulungu, Matungu Sub County. The right time ya kwanza kudate sijui ni at which age?
Okay, hiyo ndio swali.
Yeah. Yeah, okay.
All right, sawa. Anauliza right time ya mtu kuanza kudate ni miaka mingapi?
Katika taifa la Kenya umekubaliwa kudate at 18. Ukifika 18 unaweza anza kudate.
Wewe ni mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima. Lakini mi hupenda kusema hivi, ni vizuri uchukue muda. At least ufikishe hata 20. Although wengine wanaanza 19, wengine hiyo 18, lakini sio serious because hamwezi kukaa pamoja. Lakini vyema kuchukua muda wako ili uweze kutimiza malengo yako. Kama uko shuleni uweze kumaliza shule, malize college, then you can start dating.
Okay.
Yeah.
Hello Radio 47, habari ya mchana.
Mkamburi, good morning.
Good afternoon. Karibu sana.
Haya, amesepa. Halo Radio 47, ha, karibu. Halo. Watu kama wanataka tu kujisikia. Halo Radio 47.
Hello,
Karibu, tunaongea na nani?
Naongea na Jeff.
Haya, karibu. Uko na swali kwake Bishop?
Eh,
Unasemaje?
Sasa nilikuwa nikitaka kwenda kwa mwenye nataka kuoa, lakini anakataa.
Anakataa mrembo. Unasema nataka kwenda lakini mrembo anaeka break.
Eh, anakataa.
Okay.
Yeah.
Haya. Hapo Bishop,
Kunaweza kuwa na visababu kadha wa kadha. Anaweza kuwa alikuwa katika mahusiano na pengine akatoka kwa amekerwa katika uhusiano huo, pengine bado anaponyesha majeraha. Jambo lingine inaweza kuwa hayuko tayari kimapato na anataka aingie katika mahusiano akijua ya kwamba huyo anataka kumwoa na yeye mwenyewe wako tayari kwa mambo ya ndoa. Kwa hivyo kuna visababu kadha wa kadha.
Haya.
Yeah.
Wacha tuingie kwa vidokezo alafu turudi na sababu nyingine Bishop, usijibu lakini can it be the lady is not interested in him? Inaweza kuwa?
Inaweza kuwa.
Okay. Bishop, nataka tuendelee tumalize, we still have like 4 minutes, kwa hivyo hiyo bado tuna muda kidogo wa kujadiliana. Sasa pengine tuseme mtu amecommit kabisa, tumepiga courtship naye, amekuja nyumbani, tukaona wazazi, tukafanya kila kitu, lakini hapa katikati I begin to notice kwamba huyu jamaa kuna vile kuna kitu hapa sipendi kutoka kwake. Naepuka vipi ile situation? Am I in a position to say I will not continue with this commitment, ama ni kwamba ukifika hapo there is no turning back?
Hapana, chochote kile tunasema afadhali uvunje mahusiano kuliko kuvunja ndoa.
Ndoa.
Na mimi nimeona watu wengi hata siku ya harusi wanasema hawaolewi, ama mwanaume anasema sitaoa huyu. Mi nimekuwa katika hiyo situation, nimeiona. Mwanamke anasema niko na reasons, kuna mambo nimegundua, tafadhali hii ndoa siendelei. Na sisi ukubali hiyo mambo. Unakubali kwa sababu huyu mtu ana visababu, na saa zingine hatasema, ama pengine pia amerudia mshikaji wake na badala aingie katika mahusiano na huyu mtu wake, siwacha ikae. Wewe huoni ile story ilikuwa ya msichana Amerika, Mkenya? Saa zile tu wanaingia kwa kanisa, alitoka kwa kanisa na kukimbia kama amevalia nguo.
Akazikata.
Mlijua hiyo story? Eh, kwa hivyo ni vyema, mi husema ni anytime ni sawa, itakuwa heartbreak we huyo mwingine, lakini kama kuna kisababu cha kufanya asiendelee na hiyo ndoa, wacha ikatike.
Haya.
Yeah, hiyo ni nafasi nzuri kuliko mwanze kuoana mmesign certificate mpaka muende kotini kufanya divorce. Yeah.
Haya, kuna mwingine hapa anauliza, is it wrong for love to be anchored on money?
Very wrong. Very wrong kwa sababu pesa huisha. Pesa huisha ama zinaweza kuwa temporarily haziko.
You can be temporarily out of cash.
Yeah. Sasa kama haziko mtafanya nini? Mahusiano itakuwa ndio unaonanga watu waelewani kwa boma, wameshawachana, ama mtu anaanza kutoka nje akatafute fedha. Yes.
Swali lingine hapa anasema mimi niliolewa tu juzi juzi, lakini mtu wangu alikuja pale kuchelewa. I arrived before him and he arrived like 4-5 hours later pale kwa nafikiri pale kwenye Ni mwanamke, ni mwanamke.
Huyu mwenye anakuuliza ni mwanamume ama Mwanaume alichelewa.
Ndio, mwanamume alichelewa, so the bride arrived before him.
Na mwanaume unajua ndiye anatakana kufika mapema.
Anafaa kufika church wa kwanza.
Sasa anauliza, is that a red flag? Because nilivyoona hivyo kitu nikasikia roho imenipasuka.
Hapana. Haiwezi kuwa red flag, inaweza kuwa kuna mambo ambaye alikuwa anatatua. Kwa hivyo sio red flag. Hatuwezi kuamua ati ni red flag kwa sababu alichelewa. Ama ile gari alikuwa anatumia pengine kulikuwa na shida ama mambo ya pesa. Katika mambo ya ndoa kuna mambo mengi. Ya, katika siku ya harusi kuna mambo mengi.
Jafe anaona hapana.
Lakini Bishop,
Ya, siku ya harusi kuna mambo mengi.
Bishop. Bishop.
Asichukue, unajua akichukua kama red flag, atapeana commitment ile anatakana kupeana katika ndoa, na inaweza kuwa tu kuna jambo.
Na hii roho kumpasuka, si it means alifeel that the gut instinct.
Tunamwombea asikuwe na kupasuka roho, lakini sitaki kusema chochote. I don't want to say.
Hata mi sitasema, Bishop, lakini haikuchukua a lot of convincing kumwambia twende kwa harusi.
Huyo mwanaume
Huyu mwanaume.
Kwa sababu during the D-Day
No. He was ready for the commitment, but mi naona ni kama maybe alikuwa ana cheat.
lakini
Sio cheating. Kile inaweza kuwa pengine kuna mahitaji iliitishwa. Niliona moja, kuna msichana alifanyiwa hivyo. Kijana alikuwa amekasirika kwa sababu ya wazazi wa msichana. Walikuwa wamemfanya kama bank na kuitisha.
Wanatohoa.
So madakika za mwisho akaambia msichana, unajua sijui kama tutaendelea na vile mambo
I'm tired.
Iko.
Na akawa amechelewa na msichana gari imepark kwenye compound ya kanisa.
That one I'll agree with him.
Akachelewa. Yeah.
Hiyo.
Lakini inakuanga si ati hayuko committed kwa huyu kama kwa sababu mtu akibadilisha nia
Hatatokea, ni kweli.
Yeah, hatakuja.
Haya. Finally, pick one of the questions hapo haraka haraka in the next like 30 seconds.
Anasema kwamba I'm Kamruni, boyfriend yangu atakangi nijue kazi yake yenye anafanya. Alikuja kuniona lakini akarudi kazini na hakuniaga. Tukapatana akirudi akanipea vijisababu ati ameitwa nango yake sijui nini nini na anipeangi kitu chochote. Ni Eva kutoka kule Githurai.
Ai, kama akwambia anafanya nini basi hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag.
Itakuwa jizi.
Yeah, ajitoe kwa hiyo mahusiano.
Okay.
Yeah. Lazima mtu akwambie kile anafanya. Kwani anafanya wapi?
Aeke wazi. Yeah.
Hata kama anafanya wapi, hata kama ako wapi, hata kama ni moga ama ni wapi. Yeah, ni kazi, kazi ni kazi. Ama kwa mjengo.
Kazi ni kazi. Kazi ni
Ni kweli.
Na lazima mtu akukubali vile uko.
Ni kweli, Bishop.
Yeah.
Aya, unapatikana wapi kama mtu anataka kuendeleza hili gumzo? Where can you be found?
Mimi Bishop Grace niko upande wa Kisaju na kanisa ni Jesus Lives Ministries. Niko katika mtandao Grace Muthoni Dalizu Ministries, na vile vile katika Instagram na TikTok, huko kote, hata Facebook Niko huko, napatikana.
Unapatikana. Asante sana kwa kuja, Bishop.
Nimeshukuru sana.
Ah, this was so ilikuwa lit.
Yes.
It was a very interesting conversation.
Yes.
Na we wish you a lovely week ahead.
Yes.
Umalize wiki nzuri vizuri, alafu pia uenjoy the rest of your afternoon.
Yes. Asante sana na mbarikiwe, muwe na weekend nzuri.
Thank you so much for your time. Asante sana.